Mtazamaji, ni furaha yetu kukutana nawe tena. Hii ni Wiki Hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami na kukaribisha. Vijana ndio wanaoelewa matatizo yao katika dunia ya leo na namna ya kuyakabili. Hii ni kauli ya nani na ni wapi? Kwa haya na mengine mengi, tuungane na Priscilla Lecomte.
Katika vifusi kuna janga la kibinadamu. Hakuna dalili yoyote ya kumalizika kwa mzozo wa Yemen. Mkuu wa masuala ya kibinadamu kwa Umoja Mataifa Stephen O'Brien ametembelea wiki hii nchi hii iliyoathirika na vita, akikutana na jamii na viongozi na akitoa wito kwa ufadhili wa kibinadamu ili kusaidia wale wanaoteseka kwenye mzozo huo.
It's absolutely vital that we come and see it for ourselves.
Ni lazima kabisa kuja hapa na kushuhudia.
It's with that testimony that we're able to go back to the wider world to impress upon them the need to be engaged with supporting the humanitarian workers here in Yemen.
Ushahidi huo utatuwezesha kuionyesha dunia nzima umuhimu wa kusaidia wahudumu wa kibinadamu hapa nchini Yemen.
Raia wameathirika sana na mapigano nchini Yemen kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Karibu watu 2,000 wameuawa tangu mwanzo wa mapigano mwezi Machi. Nusu ya raia hawana chakula cha kutosha. Karibu watu milioni 21, yani asilimia 80 ya raia wote wa Yemen, wanahitaji msaada wa kuokoa maisha. Hata hivyo ni asilimia 18 tu iliyofadhiliwa kati ya dola bilioni 1.6 zinazohitajika kwa Yemen. Nchini Haiti, baada ya tetemeko la ardhi la mwaka 2010 na mlipuko wa kipindupindu uliofuatia, hali ya kisiasa haikukuwa na utulivu. Uchaguzi unaofanyika sasa unamaanisha matumaini kwa watu wengi. Uchaguzi nchini Haiti umeanza wiki hii ukiwa umesubiriwa kwa muda mrefu na ukiwa ni mkubwa kuliko wote uliofanyika awali nchini humo. Zaidi ya watu milioni 6 wanatarajiwa kuchagua wabunge 139 kwenye uchaguzi huo ambao umechelewa kwa miaka 4. Kutoka kwa maeneo maskini ya Port-au-Prince hadi mitaa ya Cité Soleil, furaha inaonekana.
Tunajisikia vizuri kwa sababu tumekuja kupiga kura. Tunataka nchi ibadilike. Ndio maana tumekuja hapa sisi sote. Tutasubiri hadi kituo kitakapofungua na tutaenda kupiga kura.
Wakati ambapo watu wengi wanakusanyika nje ya vituo vya kupigia kura, Sandra Honore, mjumbe wa Umoja Mataifa nchini Haiti, amekaribisha kurejeshwa kwa utaratibu wa demokrasia kwenye kisiwa hiki.
J'espère donc que après ce premier tour du 9 août, les électeurs et les électrices vont
Natumai kwamba baada ya awamu ya kwanza wapiga kura wanaume na wanawake wataendelea kutafakari chaguo lao kwa awamu ya pili ya uchaguzi wa bunge mnamo tarehe 25 Oktoba na kwa uchaguzi wa rais na serikali za mitaa.
continuer à méditer sur les choix qu'ils vont faire le 25 octobre pour le deuxième tour des législatives, pour l'élection présidentielle et pour les élections municipales et locales.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani, Katibu Mkuu Ban Ki-moon amesisitiza kwamba vijana ndio wanaelewa zaidi shida zao kwenye dunia ya leo na jinsi ya kukabiliana nazo.
Youth face many challenges, including poverty, conflict, and unemployment.
Vijana wanakabiliana na changamoto nyingi, ikiwemo maskini, mizozo na ukosefu wa ajira.
But young people are not simply accepting this as their fate.
Lakini hawakubali kwamba huo ndio mustakabali wao. Wanathubutu kupinga mifumo ya uongozi, wakipazia sauti haki na haki za binadamu, na wanachagiza hatua za kimataifa kwa masilahi ya binadamu na sayari dunia.
They are rising up to challenges, power structures, speaking out for justice and inequality and human rights, and advocating a global action for people and the planet.
Maudhui ya mwaka huu, ushiriki wa vijana katika masuala ya kijamii na kisiasa, yanamulika umuhimu wa kujumuisha na kushirikisha vijana kwenye jamii. Ushiriki wa vijana ni muhimu zaidi wakati ambapo viongozi wa dunia wanatarajiwa kupitisha azimio kuhusu ajenda ya maendeleo endelevu mwezi Septemba mwaka huu. Mjumbe wa Umoja Mataifa kuhusu vijana Ahmed Alhendawi anajitahidi kuhamasisha kizazi kikubwa zaidi cha vijana kihistoria ili kubadilisha dunia tunayotaka iwe dunia tunayostahili.
Civic engagement is about feeling the responsibility of owning the social contract in your society and also being part of doing something good for your community and making sure that you are not only a beneficiary, but also you are a player.
Ushiriki kwenye masuala ya kijamii unamaanisha kuhisi wajibu wako kutokana na mkataba wa kijamii, pia kutekeleza wema kwa ajili ya jamii na kuhakikisha kwamba hauko mlengwa tu, mbali pia mtekelezaji.
Shukran Priscilla Lecomte, lakini zaidi kwako mtazamaji ambaye umeungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Hadi juma lijalo, ninayekuaga kutoka hapa New York ni Joseph Msami. Asante.